MWANDISHI mahiri wa habari na mtunzi wa vitabu maarufu nchini Kenya, Ken Walibora ameaga dunia. Walibora aligongwa na basi la Double M Ijumaa iliyopita katika barabara ya Landhies mjini Nairobi. Walibora hakuonekana tangu Ijumaa na familia yake ilikuwa ikimtafuta kwa siku kadhaa kabla ya kubaini kwamba alikuwa amegongwa na gari. Baadaye mwandishi huyu nguli alipatikana katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya Kenyatta. Kwa mujibu wa komanda wa polisi Nairobi Philip Ndolo, dereva wa matatu iliyohusika kumkatisha pumzi mwandishi shupavu alikamatwa na kutakiwa kueleza yaliyojiri kabla ya kuachiliwa kwa bondi ya shilingi 10,000. Katika nukuu, Ndolo amesema, "Tunamtafuta tena dereva huyo kumfungulia kesi mpya kwa sababu mwathiriwa amefariki." Katika kukurukakara za matukio haya, Walibora alipelekwa hospitalini Kenyatta na Wasamaria Wema ambapo alikata roho. Ken Walibora atakumbukwa kuwa mmoja wa waandishi maarufu kuwahi kutokea nchini. Ni dhahiri shahiri kuwa yeye ni nguli wa masimulizi kupitia maandishi na kalima. Walibora ameandika zaidi ya vitabu 40. Miongoni mwa vitabu vyake ni Siku Njema, Ndoto ya Amerika, Kidagaa Kimemwozea, Ndoto ya Almasi, Kufa Kuzikana, kutaja tu baadhi. Si hayo tu, Ken Walibora alikuwa mtangazaji wa redio, mwandishi katika magazeti pamoja na msomaji habari katika vyombo vya habari humu nchini. Alipata shahada ya uzamifu katika masomo ya utamaduni linganishi katika chuo kikuu cha Ohio State, Marekani. Kenya na ulimwengu wa wapenzi wa Kiswahili sasa inaomboleza. Rais Uhuru Kenyatta ni miongoni mwao, akisema Walibora alihitimu kikamilifu katika utaalamu wake na atazidi kumotisha vizazi vijavyo. Lala salama Ken Walibora. Laban Shaban, KUTV.